Hii ndiyo riwaya ya waziri mkuu wa kwanza kuchaguliwa mtandaoni. Ilichukuwa siku 6 tu zisizokuwa za kawaida katika mwezi huu wa Septemba mwaka wa 2025 kwa vijana wenye hamasa nchini Nepal kuweka simu zao chini, na walipozinyanyua, serikali ya waziri mkuu KP Sharma Oli haikuwa tena madarakani, lakini pia bunge la taifa lilikuwa limechomwa moto na kuvunjiliwa mbali, na vijana hawakuwa na budi ila kumchagua waziri mkuu mpya, lakini sio katika vituo vya kupigia kura, bali kwa mara ya kwanza ulimwenguni mtandaoni. Kitumbua kilianza kuingia mchanga tarehe 4 Septemba pale ambapo serikali ya Sharma Oli ilipopiga marufuku mitandao 26 ya kijamii, japo lengo lake lilikuwa kushurutisha kampuni hizi kulipia ushuru. Kama alivyoeleza, vijana wengi walitafsiri kitendo hicho kuwa ni ukandamizaji wa sauti za wakosoaji wake, haswa trendi ya Nepo Kid iliyokuwa ikifichua maisha ya anasa ya wanasiasa pamoja na familia zao katika kipindi ambacho uchumi wa nchi hiyo ulikuwa taaban bin hoi kwa ufisadi uliokuwa umeshika kasi kubwa. Kufikia Septemba 8, miti yote aliyopanda Sharma Oli ilikuwa inateleza. Maandamano yaliyoanza kwa amani yaligubikwa na piga nikupige baada ya maelfu ya vijana kuvamia bunge la taifa na kulichoma moto. Watu wapatao 51 waliuawa huku wengine zaidi ya 1,300 wakijeruhiwa. Juhudi zikiwemo kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Ramesh Lekhak, lakini pia kuondolewa kwa marufuku ya mitandao ya kijamii ziliambuliwa patupu, kwani vijana waliamua kutosikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Septemba 9, baada ya waziri mkuu Sharma Oli kuona mawaziri wanashushiwa vipigo huku majengo ya serikali na nyumba za wanasiasa zikitiwa moto, alijiuzulu na kukimbilia katika mojawapo ya kambi za jeshi. Hapo ndipo palipojitokeza faragha uongozini na jeshi likawataka viongozi wa maandamano hayo kuteua serikali mpya ya mpito. Hapo ndipo vijana walipotengeza historia. Zaidi ya vijana 100,000 wa nchi hiyo katika mtandao wa Discord iliyosalimika marufuku ya serikali walijipendekezea majina na kuyajadili pamoja na kuyapigia kura, na kufikia tarehe 10 Septemba walikubaliana kumteua Bi Shushila Karki mwenye umri wa miaka 73 aliyewahi kuwa jaji mkuu nchini humo na mkosoaji mkubwa wa serikali aliyejulikana kwa msimamo wake dhidi ya ufisadi. Kufikia Septemba 12, Bi Karki aliapishwa na kutoa majukumu baada ya jina lake kuwasilishwa kwa rais wa nchi hiyo Ramchandra Paudel na wakuu wa majeshi. Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwezi Machi tarehe 5 mwaka 2026, kipindi ambacho serikali hii ya mpito inatarajiwa kuwa ni yenye kumaliza majukumu yake. Swali ni hili: je, unaunga mkono uchaguzi wa mtandaoni? Kwa nini?